Kwenye kile kitabu cha Wakorinto, nafikiri ni wa pili, anazungumza kwamba ni nani awezaye kujua mambo ya mwanadamu yaliyo ndani ya roho ya mwanadamu isipokuwa roho iliyo ndani ya mwanadamu. Yaani mwanadamu huwezi kujua mambo anayoyawaza mtu katika roho yake, ila roho ya mtu huyo mwenyewe husika inajua nini anawaza. Sasa huyu mnamjua kama ni mtu mwema, mzuri, mwenye tabia njema, namjua hivyo, ndio nakwenda naye. Wakati tunakwenda wote, ndani ya moyo wake amegeuka, mimi sina habari, ila tunaendelea pamoja. Alikuwa ni mcha Mungu, ila ameacha kumcha Mungu na bado tuko naye, tunatembea wote, ila amegeuka. Sasa kengele ya Mungu inalia ndani, umwachie huyo. Wewe unasema atanieleweje? Ni mtu umezoeana naye. Mungu anaona roho yake na Mungu anazungumza na roho yako. Wewe unabaki kwenye mazoea ya jinsi ya mwili, unavyojuana naye na unavyotembea naye. Hivi ndivyo ambavyo wengi wameingia kwenye kuanguka, hata kwenye mahusiano ya kaka na dada. Wanaanza wanapendana, wanakuwa vizuri, wanaendelea vizuri, wanapigiana simu mpaka saa 8 za usiku. Ukata wewe na mimi hapana, ungekata wewe, kata wewe, ungekata wewe, mpaka usingizi, wanakuja kulala mpaka saa 4, mwanamke anasahau kuosha vyombo asubuhi. Wanatembea wote. Alafu ghafla mmoja wao katikati anakengeuka. Huyo anapokengeuka, ndani ya huyu mtu kuna kengele zinaanza kugonga za kuhisi mwenzangu ni amebadilika. Lakini ndani yake anakuwa amebadilika, ila ukikutana naye ni yeye yule. Yuko vile vile na suruali zake anavaa vile vile. Vile vile ukikutana naye anaongea vile vile, ila ndani ya moyo amegeuka. Kwa anapogeuka, ukiwa umeokoka, ndani yako kuna kengele ambayo inaanza kukufanya ukose amani na huyo mtu. Sasa, vipi? Nampenda lakini naona sina amani. Hata akiniambia tuonane sina amani. Sina amani kabisa, yani nakosa amani. Yani nalazimisha kukosa amani. Acha. Alikuwa ni mtu mwema, amegeuka. Na akigeuka, Mungu ndo anayejua ndani ya roho ya mtu kuna waza nini. Na ukitaka kujua mtu anawaza nini, ndio nimesema yule roho aliyemfufua Kristo akiwa anakaa ndani yetu anaweza kufufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa. So kama anaweza kufufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa, maana yake kama mahusiano yanakuwa yamekufa upande huu, mimi moyo wangu nimemkabidhi mtu huyu, niko naye, namwamini mtu huyu, ndani yake amegeuka, huku ndani mimi naanza kukosa amani. Nakosa amani. Nikikutana naye kama hivi, haiwi kama mwanzo, nakosa amani. Kwani nakosa amani? Kwani umefanya nini ndugu yangu? Mbona sina amani? Umefanya nini? Haja kukosea, hamjagombana, hakuna tatizo, ila amekugeuka ndani ya moyo. Alafu nje anakula na wewe, nje anacheka na wewe, nje unatembea na yeye. Nisikilize nikwambie, watu unaona wameharibika sasa hivi, wameharibika kutokea ndani kabla ya nje. Sasa ndio nasema usipoelewa 2026 Mungu anataka uende na nani? Mungu anataka uende na nani kwenye maisha yako? Utabaki kwenye mazoea ya kibinadamu, utakandamizwa. Lazima umuombe Mungu. Ni kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, uende na nani? Ufanye na nani? Ukae na nani? Uombe na nani? Haleluya. Unatakiwa uombe na nani? Ufanye ibada na nani? Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaotuwekea vikwazo anakuwa ni shetani, ila akifanya kazi na watu. Anayetufungua kutoka kwenye vikwazo anakuwa ni Mungu, ila anafanya kazi na watu.